Amen. Na wasalimu asubuhi hii katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amjambo. Nafurahi kujiunga pamoja nanyi katika ibada hii kupitia mwaliko wa uongozi wa kanisa hili. Ingawa hapo katikati kumekuwa na mikutano mingi na safari nyingi, ikanifanya nipoteze network kidogo, lakini kiongozi wa kanisa hili ameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba ninakubaliana na mpango wa mwezi huu. Nilipofika, aliponipigia simu nikasema, ndugu, si kawaida yangu kusema na kuchelewa kutimiza, maana nilipokuwa nikija nikasikia mkaimba wimbo moja tuliimba siku za Tendereza, kwa ndugu waliotufundisha neno, maana nilikuwa mwanachama wa Tukutendereza. Najua wengi wenu hamu, ni wachache wazee. Nimeona mama mmoja hapo, nimeona wengine wale walikuwa members wa Tukutendereza movement. I was a member and I grew up in my Christian life, na nilifundishwa na baba yangu ya mababa zangu wa kiroho wakati huo, wakasema kama umeokoka neno lako liwe ndio ni ndio, na likiwa la liwe la. Na wakaniambia ingine ni kutoka kwa shetani. Basi nikamwambia ndugu, nitakuja lazima. So nimetoka Nairobi, nimekuja kujiunga na nyinyi. Pokeeni salamu kutoka kwa mke wangu Reverend Rose. Nilipostaafu bado anaendelea katika huduma. Asubuhi ameniambia salimia kanisa katika jina la Yesu. Usipokee. Kwa ufupi, mimi nikiwa katika kanisa la Kianglikana niko nyumbani. I am a Pentecostal preacher, lakini mahali kila kitu ilianzia ni kanisa la Kianglikana. Nimeokoka hapa katika huduma ya uinjilisti uliofanywa na makanisa ya AIC zamani 70 hivi, alafu nikawa Mwanglikana, nikalelewa, nimebarikiwa kwa huduma na kanisa hili. Niliwekewa mikono kama lay minister 1977 na Manasseh Kuria. Baadaye nikaoa kanisa hili pia. Certificate ile niko nayo ya ndoa ni ya ACK, sina ingine. Na baadaye nikajiunga na movement ya Kutendereza na nikafanya kazi na makanisa ya Kipentekoste. Baadaye nimehudumu miaka 45. Baadaye nikastaafu kama askofu mkuu, na basi mengine basi katokea katikati hapo hapo, lakini nimedumisha wokovu, bado ninamngoja Bwana Yesu. Parapanda ikilia, nina uhakika, nina uhakika, ndiyo, na ninadumu nikimngoja Yesu. Nimeoa, niko na watoto wazima wako kwao, niko na wajukuu. Ukiniona namna hii ni namna hiyo tu. Basi vika wa kanisa hili Reverend Sanut ni rafiki yangu, askofu wenu wa eneo hili Christopher ni rafiki yangu. I think I'm going to join you katika memorial service ya Alexander Muge, next month or sometime. Kuna kitu kama hicho. Yeye alikuwa chairman wetu wa Kenya Anglican Youth Organization zamani zile, na tukawa miongoni mwa wale wahubiri wachachari. We were considered by the political class at that time as radical Christian leaders. So nafurahi kufika hapa leo, nisipoteze nafasi kuzungumza habari yangu. Najua mna maswali mengi, hasa walio vijana, kwamba ya kwanza nini ilifanyika, wewe ukaketi juu ya kiti cha chuma, ni nini kilifanyika? I think those are some of the questions you have. Na umeishi namna gani? Umefaulu kwa njia gani? Usitatizike na hiyo kwa sasa, wacha tukule neno. Ndio. Hiyo ilikuwa mgonjwa, nilikuwa na umri wa miaka 5, nikashikwa na ugonjwa wa polio, na hiyo ndio ilibadilisha mwendo wangu, ikachelewesha maendeleo ya maisha yangu mpaka nilipokuwa na umri miaka 20 ndio nikampokea Yesu kama Bwana, na maisha yangu yakabadilika kutoka hapo. Nikaenda shule, kamaliza primary, kamaliza shule ya upili, kaenda university, masomo ya kwanza ya dini, masomo ya pili nyingine iliyofuata na kadhalika. Na nikaishi maisha kama watu wengine. Hapo katikati nikaoa dada aliyekuwa akishiriki katika miongoni mwa wale vijana waliniongoza kumpokea Yesu. Sasa kumbe alikuwa anaongoza mume wake. Basi mengine basi yatoshe hayo, sio? Basi mimi nilipojitayarisha nafahamu kwamba siku hii ni siku yenu, miongoni mwa siku ambayo mumeitenga kwa sababu ya changizo, matoleo maalum kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Na wapongeza kabisa, maana ukipitia hapo huwezi potea, kanisa hili linaonekana. Hiyo ni kuonyesha ni watu ambayo wamekusudia, they have meant what to do. Huwezi potea, taambiwa ni ile ile kanisa tu, na tumekuja na wandugu wakatuelekeza. Asanteni kwa kazi mzuri mumefanya na mahali muko katikati ya town, ingawa ni pembeni kidogo, lakini muko mji kabisa. That is how kuteka nyara nchi ni kuteka nyara miji, ili mteke nyara ya kiroho. Ndugu kiongozi Vika, nimechagua, nilikuwa nimejiandaa vingine, lakini ilipofika asubuhi leo mapema, when I woke up for devotion, God gave me the message to my heart, and I want to share that with you. Leo sitakuja neno la matoleo kwa njia ile ya kusoma tutoe namna hii namna hii. Nadhani tumerudia hiyo mara nyingi na mnajua lazima tutoe, si ndio? Kuna neno ilikuja moyoni mwangu leo mapema sana saa 10 kutoka kwa maneno ya Yesu kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka 9. Kwa wale wanafahamu wana theolojia wa Kianglikana, kuna mtu mmoja ambaye alichangia katika karne ya 16, Spurgeon, alikuwa anaitwa textual preacher. I am a student of that theology. So they call it expository, yani kuchangia na kuangalia neno kama mahali palipo. So I will take you there today. Kitabu cha Matthew sura ya 4 mstari wa 8 10 na mpaka 10. And which language would you like me to read? Is it English?
English? Any? Okay. In Matthew, lakini nitanena kwa Kiswahili, nitachanganya tu kidogo. In Matthew chapter 4, reading from verse number 8 to 10. Quote, "Again, the devil took him up on an exceedingly high mountain and showed him all the kingdoms of the world and their glory. And he said to him, 'All these things I will give to you if you will fall down and worship me.' Then Jesus said, 'Away with you, Satan, for it is written, you shall not worship the Lord, you shall worship the Lord your God, and him only you shall serve.'" In the first preceding, it talks of one thing. He had taken him to the pinnacle of the temple in Jerusalem. And because Jesus had fasted for 40 days and 40 nights, he was weak in the flesh. It was a moment of loneliness. He's been alone. And he said, "Command the stones to be bread." Then he went ahead. He told him, "Because it is written that you will throw yourself up from the cliff and angels will come and hold you." Can you do that now? In a moment of weakness, Jesus made this statement that becomes the theme of my message today. A man shall not live on bread alone. Mwanadamu hajaumbwa kuishi kwa mkate pekee, kwa chakula. Kama angekuwa Mkalenjin, angeambiwa binadamu hajaumbwa kuishi kwa ugali. Ugali yetu sio ile nyeupe, ile ya wimbi. Vijana wanasema ni inakaa kama mchanga. Ile binadamu hajaumbwa kuishi kwa ugali ya wimbi na mursik. Mnajua hiyo mursik ni ile maziwa lala. Kama angekuwa huko Central, huko Kikuyuni, angesema mwanadamu hawezi kuishi kwa nini? Kwa githeri au mokimo. Mokimo ndio imewekwa yote kwa maana it's a balance food. Binadamu hajaumbwa kuishi kwa mokimo, na angeenda huko Ukambani ingekuwa ni nini? Muthokoi. Alafu angekuwa sijui nchi gani, angesema ingine kama ile nilipeana msichana yangu aende West Africa. Unamjua mwimbaji Emmy Kosgei, ndio mmoja wapo ya watoto wangu. Alienda huko, so yams ile wanakula huko, naona watu wa huko ni masito masito. Alisema, lakini kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. After his baptism and just before his earthly ministry, he was led by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. The Lord, he did fast, akafunga. Sasa nyinyi hata wengine wanaendanga kufunga huko Katoloni, sijui wanafika kufunga wapi. Mwezi wa kwanza Mwokozi wetu alifunga, lakini sijui mwisho wa kufast kwako unapatanga mgeni ya Yesu. Yesu alipata mgeni baada ya kumaliza kuomba, meaning at the time and the beginning of your great ministry and breakthrough, The enemy of your life would like to come and derail you. That is why Peter said, watch and pray. He came to him and said, try to entice him. Can you change this bread, these stones to be loaves of bread? Can you change all this to become available to you in this moment of your weakness? Jesus answered, it is written that a man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Brothers and sisters, we all have our zero hour in life. We have moments of our weaknesses. We have moments of our lack. We have moments when we feel no one is closer to us. We have moments in our private life that we look like we are not understood by our family, by our husbands, by our husbands and wives and children and friends, and even sometimes in the fellowship of the church. Unaweza kuwa katikati ya waaminio hapa na unajisikia wewe ni mpweke. Na hata ukijaribu kutangatanga kwenda kwenye maushirika za watu wengine, bado unajisikia unafukuzwa na jambo kama vile kivuli cha mwili wako kukufuata maishani. During that hour, uwe mwangalifu, maana utapata mgeni. Hapo ndipo sauti ambayo inaweza kukupotosha inaweza kuingia kama mtu binafsi, pia kama kanisa. Katika historia na mwendo wa kanisa na waaminio miaka 2000 iliyopita, there has been moments of the loneliness of the church of Jesus Christ, kwamba ni kama hakuna aliye karibu na kanisa na ni kama Mungu amelisahau kwamba katika msalaba wa Bwana Yesu kanisa ilizaliwa. But even then, kanisa ilipata wenye kutembelea na kuletea ujumbe wa kujaribu kuwapotosha. Nina ujumbe kwako ndugu leo hii ya kwamba jambo la kwanza ni lazima ukumbuke ni nini ya muhimu katika maisha yako kama Mkristo. Ni nini? What is it? So that they say in English, purpose in life dictates priority. Kusudio katika maisha ndiyo inaongoza maamuzi yako, ujue kwamba jambo gani ni ya kwanza na gani ni ya pili na gani ya kumalizia, so that usichanganyikiwe. Katika mwendo wa imani tulikuwa na wandugu ambayo walitufundisha neno la Mungu. And I listened to them very keenly. Ndugu mmoja aliitwa Stephen Migwi, ameenda mbinguni. Mmoja aliitwa Jemina Njuguna, James Changwai, Thomas Kamureni, Timotheo Nyabera, wazee waliokuwa msingi wa imani. Walisema hivi waliponena, wakasema vijana, tulikuwa vijana wakati huo, wakasema wanangu, ili upate kushinda katika mwendo wa imani ni lazima uamue na ujue ni nini cha muhimu, what matters in your life, that you can die for it, you can stand for it, come rain, come sun, or whatever comes, kama vile ilivyosemwa na Paulo, na utajisomea kitabu cha Warumi 8 kusoma mstari wa 37 kwenda mbele, inaosema kwamba sisi ni washindi kuliko washindani. Lakini amalizii hapo, anaanza kuuliza maswali: ni nini kinachoweza kututenga na kututenganisha kutoka kwa Kristo, upendo wa Kristo? Na akataja ni mauti, ni njaa, Nini, kataja mambo hayo. Unajua mambo hayo unaposoma ni rahisi, lakini wakati utapitia katikati, wakati wa njaa kwa mfano, si ndio? Wakati wa njaa, tuseme maneno ya kwetu, wakati wa njaa kuna mbele, kuna nyuma, hakuna chakula. Maamuzi yako wakati huo ni ya muhimu kuliko kitu kingine. Kitu ambacho kitakushikilia at that moment of reckoning is what matters in your life. Na hapo ndipo Yesu alijibu Middle East. Na unasikia wale wenye kufanya wanaita nini ile, wenye kuzungumzia habari hiyo wakichambua mambo inaelekea wapi. Karibu karibu tukubali kwamba vita kuu vya tatu inaanza duniani. It is the most dangerous moment in history. Maana silaha ile inataka kutolewa sasa ni ile ambayo inaweza maliza binadamu duniani. It can wipe humanity out of the face of the earth. Na kwa saa hii jinsi mambo yanavyoenda inaleta vitisho kubwa sana katika binadamu. Sasa hapa ukiambiwa mkate ni wa maana, unasema kwa muda tu, sio? Si hapa ndio ukiambiwa mkate ndio utaishi naye, unasema kwa muda tu. Maana hiyo bomu unasikia inaweza tupwa ya kubreak a bunker, maana wanataka kulenga mahali Iran wamejenga nuclear huko chini, na wazungu wa Europe wamekubaliana na wakaambia Amerika, ninyi ndio mna hiyo bomu, na hiyo bomu ni karibu kilo 13,600 hivi, na ikikuja kwa mbio ina multiply inakuwa zaidi karibu tani 100,000. Ikigonga inawezekana kutokea tetemeko la ardhi katika Middle East. And na ikipasua haijulikani itakapopasuka itaharibu ile tunaita hewa na mazingira, maana ile hewa ya nuclear itatokea. When you think about that, na Russia wanasema kwamba ikiwa mtatupa hiyo kwa Iran, tutatupa kama hiyo ielekee Israel. Think about that. Right? Those are among the things. Hiyo ni ya dunia. Lakini hata wewe una yako ile ambayo unaangaliana mpaka ukasema kama sio Mungu hakuna njia. Neno linasema ya kwamba imeandikwa, binadamu ataishi kwa mkate tu. That should not be your priority in life, lakini priority ni kwamba utaishi kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Nina mawazo nitakayoshiriki nawe ili nikamilishe. Kitabu cha Numbers, kitabu cha Hesabu, neno linasema kwamba if the Lord delights in us, then he will bring us into this land and give it to us, a land which flows with milk and honey. In Ezekiel chapter 20:15 talks about the same. That's about bread. So I also raised my hand, says the Lord, in an oath to them in the wilderness about Israel, that I would not bring them into the land which I had given them, flowing with milk and honey, but the glory of all lands. Not only will I give them Middle East, but I will give them the glory of the rest of the world. Deuteronomy 31:20. We read again. When I have brought them to the land flowing with milk and honey, of which I swore to their fathers, and they have eaten and filled themselves and grown fat, they will turn to other gods and serve them, and they will provoke me and break my covenant. It is possible. Wakati ambapo tumeshiba, tusahau mahali tulitoka.
Wakati ambapo tunaitwa katika ushirika na kusema kwamba tunataka kujengea Bwana mambo ambayo yataendesha Injili ya Yesu Kristo duniani. Because everything bigger that we do as a church, it must be promoting the kingdom of God. Hii ingine changisho ambayo watu wanajichangia alafu wanunue magari, to go on a splendor and spree of glory as a church. That is not the mission of the church. The mission of the church is to know Christ and to make him known to the world. From the days of Ludwig Krapf, when he came to East Africa and started the movement of the Missionary Association that went across Africa, the message of God, doesn't matter how things came and how it was possible, whether the kingdoms and empires were there, but the intention of the word of God was that Christ to be preached, watu wapate kuokoka. Lakini anasema kwamba wakati mumeshiba na wakati mumepata shibe, msisahau the main purpose why we are there. Tujue kwa nini tuko kama Wakristo. Tusisahau. Ikae katika fikra zetu, katika maisha yetu, katika mwendo wetu wa imani, hata tunapopitia majaribio. Nina mawazo na naomba nishiriki nanyi kutokana na hayo, ya kwamba Yesu akawa mfano wetu wakati wa majaribio. Shetani alipokuja akampeleka kwenye pinnacle huko juu, akampa nafasi kwamba nataka ubadilishe mawe yawe mkate. Yesu alijibu, na jawabu hilo likawa mwanga wetu linalotuongoza, ya kwamba hata tukiinuliwa na nguvu zetu, hata tukiinuliwa na uwezo wetu, tupate madaraka, tupate mali, tupate jina, tupate nafasi, tusisahau kwamba aliyetuinua ni Mungu aliye juu. Aliinua, hata akiinua na kubariki watoto wetu. Usisahau hiyo, usisahau hiyo. Katika kitabu cha Deuteronomy chapter 8:18 inasema kwamba utakapoyajenga manyumba na ukaishi ndani na mambo yakawa mazuri, usije ukasema ni nguvu yangu iliyonipa. Mimi nimeonja umaskini wa kutosha, na nimeonja utajiri, nimeonja mamlaka, nimeonja hayo yote, lakini kitu ambacho kimenishikilia nisije nikachoka katika mwendo wa maisha ni kwamba nijue na kufahamu aliyeianzisha mwendo wa imani yangu ilikuwa ni nani na alinitoa wapi, ili kwamba ikifika wakati ambapo kuna matoleo ya kanisa, siwezi. Unajua kuna Wakristo wa kukata kona siku ya matoleo, wanakuwa na safari mrefu, alafu anarudi siku moja anatuletea salamu na hatukuitisha. Ndugu, hauna haja uende mahali popote, kumbuka tu mahali Mungu alikutoa. Ukipata mali usiseme leo hata mambo ya kanisa nitaacha kidogo. Hapana. Your primary duty is to do what the Lord has called you to do. Na usisahau mahali alikuinua. Eh? Zamani Sanot uliniona nikihubiri, niliitwa mhubiri wa meza. Maana ili nihubiri lazima niinuliwe niwekwe juu ya meza. Mungu ameniinua mpaka sasa, teknolojia inaniinua peke yake kwenda juu. Nisisahau kwamba nilikuwa mhubiri wa meza zamani. Usisahau ndugu. Hebu nisalimie mtu karibu na mimi. Uambie huu ni ujumbe ya pale, ni ya nyumba ndani. Hii ni ujumbe wa nyumbani. Hii si injili ya huko nje, ni ya nyumbani. Ambie usisahau. Usisahau. Wanangu, Mungu atakapowainua watoto wangu, maana mtainuliwa. Wachana na wazee wenzangu, maana tumemaliza mileage hapa na pale. Sasa Hata tukijaribu hatuta, lakini wanangu, Mungu atawainua. Msiimbe tu mkafikiri mnaimba kwa kwaya. Kuna mkono wa milele atakaye iwainua mwende juu, na mtakuwa mkia, mtakuwa kichwa. God will lift you up. You will make a difference, but never forget that it is the Lord your God that lifted you from the dust and made you sit with kings. Remain in the house of the Lord. Ukibarikiwa, bariki nyumba ya Mungu. Afadhali hii ingine unakusanya kusanya, unakusanya kusanya, unakusanya kusanya. Suleimani akiwa kitandani karibu akufe, katika kitabu cha Ecclesiastes akasema yote ni ubatili.
Ni ubatili.
Nina wanawake 700, hata ile mpango ingine ya kando 300, nina wafanyakazi 200, nina gold na silver, nina mali, nina utajiri, yote sasa inakuwa ubatili.
Ni ubatili.
Alafu la pili akasema, sijui nitamwachia nani, kama nitamwachia mjinga au mwerevu. I don't know whether I'm going to leave what I have into the hands of a fool or I'm going to leave it into the hands of the wise and knowledgeable.
Rahisi.
Hata hii wewe unang'ang'ania, unang'ang'ana tu kama bado nguvu, ng'ang'ana tu ndugu, hata sisi tutakuombea uwe na nguvu ya kung'ang'ana. Ng'ang'ana tu, ng'ang'ana tu, lakini hujui mwisho yake utamwachia nani. Naona matajiri wangapi wamewacha mali miaka 20 iliyopita mpaka sasa, maana tangu uhuru wazee wetu wote wakachoka katika miaka 30 iliyopita mpaka juzi juzi. Mali imeachwa, watoto hawakujitayarisha kubeba, hawana mabega ya kubeba uzito wa mali ya baba zao. Ikiangukia kwenye mabega yao, wanaanguka pamoja na mali. Jamii waliokuwa matajiri, watoto wao wengine wanaokota takataka katika mapipa kwenye miji mikubwa, na wanaanza kukuuliza, ukikuta wanakuuliza, wewe ukiniona mimi nafanana na nani? Yaani anataka kutuambia anafanana na baba yake. Sasa angeamka baba yake, tungemuuliza maswali, uliachia mali yako mwerevu au pumbavu? Kuna lugha ya Kikuyu ile kali kabisa inatumia neno mzito kidogo, Ni kirimu kana mugeni. Kani kwa saidi kirimo ndio ati utamwachia mali yako. Ndugu, Mungu atakapokubariki na aliyekubariki usisahau mahali alikutoa, na ukumbuke siku zote, usitumie mali kufuruga jamii yako, madaraka, uwezo ulionayo, kusahau na kuharibu jamii yako. Remember where you began. Yes. Miaka karibu 50 iliyopita, all the time I remember mahali tulianza na Mama Rose tukiwa vijana. Naangalia kabisa hata mpaka tunacheka. Kumbe hii ni Ebeneza. Mungu ametuleta mpaka hapa. If you want to be happy as a Christian, never forget where you started and remain single for the rest of your life. Uinuliwe, shukuru Mungu, lakini remain in the center of God's purpose, ili Mungu akubariki. Jambo la pili, mawazo niliyo nayo ni kwamba ndugu, wakati wa unyonge wako jilinde usije ukatembelewa na wageni au mgeni anayeweza kukupotosha. Na unajua Wakristo tumekuwa rahisi sana sana sana, mpaka tukisikia ati kuna nabii Ambaye anaweza kukuambia siri zako zote. Tunaacha kanisa na imani tulijua zamani na tunakimbia huko tu, alafu tunapiga magoti tuambie, umeniangalia nimeharibika kiasi gani? Umeona nani anania? Alafu anakuambia kuna mtu ako na chuki na wewe, yeye anaishi karibu na kwenyu huko, na ninyi ni wokovu, tumeokoka. Kuna wengi hapa Kenya hii yetu hii, kuna wengi waja hapa, wengine ambao wameenda jukwaa kuhubiri. Kuna wengine ambao wanafutia matajiri, maana ukifika huko anakuambia kila kitu. Naambia, najua hata leo ungeenda kanisani kutoa pesa zako, najua kwamba kuna kitu kilikuwa kikusumbua, najua kwamba kwenye mgongo wako sehemu fulani hapa kuna kitu imechomoka. Saa hiyo the more he tells you, the more you are bowing down. Anapokueleza unaenda. Wakati padri anaita watu kula meza ya Bwana hapa, akisema kwamba jihoji, wengine unaona wakilia wakijioji, unafikiri ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Kumbe anajua wewe pastor hujui nimepiga magoti kwenye madhabahu mengine, na sijui kama Mungu amenisamehe au atanikubali. Si unasikia Yesu alitembelewa akapelekwa mpaka juu juu na akaonyeshwa dunia yote. Hiyo tena inanishangaza sana. He was taken to the highest na akaambiwa ulimwengu mzima, na akaambiwa ukikubali hiyo na kupiga magoti, hiyo yote mimi nitakupa. Hata shetani hana adabu, hata anajua ananena na Mungu. How can you give the owner what belongs to the owner? Lakini bado atatembelewa kama mwana wa Mungu alitembelewa. Wewe ni nani hapa Eldoret? Hapa Huruma, wewe ni nani? Si juzi tulisikia tu Wakristo wetu wakienda Loliondo, si tulisikia tu, si walija kilomita ngapi wakipanga laini kwa mzee mmoja mkongwe, kunywa kunywa haya, kunywa haya, yatakuponya, mgonjwa wa. Alafu ndugu na dada wamepiga magoti huko wakipokea kama sakramenti katika St. Mark's. It is written, you shall not bow to any idol, my sisters and brothers. Let us remember at all times that in the moment of your weakness, Biblia inasema katika udhaifu wetu neema ya Mungu itatutosha. Amen. Tuna wakati wa udhaifu. Vumilia hapo, vumilia hapo, ukimtazama Bwana Yesu, siku yako ya kuinuliwa inakuja. Amen. Ilikuja kwa wengine, hata wewe Mungu atakujia. Nina ujumbe kwako kama Mkristo. Mimi nikiwa Mkristo kama wewe, nina ujumbe kwako kwamba umekuja mbele za Mungu kusikiza neno la Mungu. God is visiting you soon. Katika mahitaji yako. Na Mungu hapigiwi kengele ili asikie. Hapigiwi kengele, hapigiwi kelele, hapigiwi sukuti kubwa ili asikie. Yeye ndiye anayetusikia hata kwa maombi ya siri, and is able to lift us up. Nimehubiri miaka sasa inafika 50 baada ya kwenda retire pia, pamoja na ile kwenda retire, maana nimewacha kazi ya shughuli hii ya kukaa ofisini na kuletewa habari na kupeana habari. Kwanza nilipostaafu, kwanza simu ilizimika. Najaribu kuangalia, hakuna ile simu ya kila siku inakujanga, mpaka nashangaa kama hii simu iko na makosa. Kumbe watu hawakuwa wananifuata, walikuwa wanafuata mamlaka. So usione watu wanapokaribia unafikiri there is something they are following. They have an interest. Na kama huna huwezi kufikia, Lakini ilibaki huduma ndani ya moyo, na kiasi hicho nimeshiriki neno, nimeshuhudia mpaka sasa ya kwamba Mungu hatamwacha mwenye haki.
Amen.
Mmesikia? Yani, sisemi maneno ya kubahatisha, nimeona kwa macho, nimeshuhudia ya kwamba Mungu hawezi akawacha mwenye haki.
Amen.
Ijapokuwa atachelewa, atafika. Ijapokuwa mambo mengi yatafanyika katikati mpaka unafikiri amesahau, atafika.
Amen.
Nimengoja kwa mambo mengi, sina wakati wa kutaja mifano, lakini maana kuna mahali nataka nimalizie. Wakati wa udhaifu uongozwe na neno ya kwamba sitaishi kwa mkate peke yake. It is not a temporary things of this world. Not even defense, not even hata Daudi alisema hata ile tunaita nini kwenye kutegemea farasi. Nimeona huko Israeli jinsi missile inabomoa ile handaki na kutoa majeshi, yani all the generals ya Iran yote natolewa tu kama kuku. Ile handaki zote ile iliweka concrete yote inakuwa bure bure, hata ile mali unategemea watu, lakini kile ambacho kitapita hizo handaki zote ni mahali Mungu yupo.
Amen.
When God is on your side, it shall be well.
Amen.
So in moment of your weakness, don't allow yourself to be misled by visitors that come your way. Ninaomba kuwatajia kwamba kuna mambo matatu ambayo ni transient in life and never rely on them. One, power. Najua kila mtu ako na power yake. Kwa power, kila mtu kuna mamlaka yake wakati fulani. Power ni si ile ile wewe unakusema, si ndio hiyo?
Yeah.
Kuwa na kusema haikai, itapita. Hata kama unasema leo, kesho husemi, wengine watasema, si ndio?
Yes.
Kama we hata ukiwa na power ile ya kiongozi ya Mothers Union au ile ya kina kama ile ya wanaume, kwa ya hata kiongozi ya dini, hiyo yote is transient. Hata hizi zingine za dunia hii kawaida arrangement hizi, unaambiwa waheshimiwa, unaambiwa nini, hiyo itafanya nini? It is transient. Mpaka siku moja utaonea view sasa. Naangalia. Hata mimi nilikuwa huku zamani. It is transient. The second thing which is transient is wealth. Utajiri. Utajiri usione ikicha, wazee wa kwetu wanasema ni kama ile nyuzi za uso za macho zinaanguka, inakuja ikisimama karibu kuleta kivuli kwa macho na kuzuia vumbi, lakini haikai huko, itafanya nini?
Naanguka.
Itaanguka. Na itakuwa ikaanguka ikimea, inaanguka ikimea. The older you become, inakataa kumea. Mpaka unaona hapa hii taro lake na ile nyungu yake hapa inaanza peke yake inakuwa kubwa, inakuwa peke yake ni mrefu. Mali na utajiri is transient. Don't put your heart there. Mwisho is influence. Wa ushawishi. Kuna watu katika maisha walio na ushawishi sana, watu ambao wakipita hapa karibu watu wainame kwa sababu ya ushawishi. Vipawa walivyo navyo vinafanya watu karibu wapigie magoti. Even influence, my sister and brother, is transient.
Inafanya nini? Inapita. So what is remaining for you? What do you do then? You must always ask yourself the right question. Nimechagua ndugu Figa leo nilishe kanisa tu kiroho. Nataka kuwalisha tu. Siwahubiri, najua mimi ni mhubiri mchachari. Lakini leo I'm feeding you, feeding the heart. I'm speaking to the heart. I'm speaking to you. I'm talking to you, believer. Yesu alisema, maana alizungumzia mambo ya msiwe na, don't trouble yourself, don't be anxious in your life, in the book of Matthew. Kitabu cha Mathayo 6, Yesu alisema kwamba mnatazama ndege wa angani, hawalimi, hawatafuti nguo, lakini Mungu amewavalisha urembo, akawatoshelesha katika mahitaji yao. Akaambia, ninyi msifadhaike mioyoni mwenu, msihangaikie haya ati mule nini, munywe nini. Sijasema kwamba muwe goigoi wasende, hapana. Usikae alafu ngoje mana itoke mbinguni. Hiyo ilikuwa ya jangwani. Leo lazima tu kule jasho. Hata mimi ninafanya bidii ndugu, ninalala masaa machache, ninafanya kazi masaa mengi. Fanya bidii, maana maisha ya Mkristo aliye balance ni kwamba anakula jasho yake na anakula matunda ya mikono yake. Kila Mkristo usizoee kula cha bwerere, usizoee kula cha bure, usizoee cha bure, kitakufanya uwe maskini milele. Cha bure kitakufanya uishi katika utumwa wa roho tegemezi, lakini cha bidii inapigwa mara na baraka za Mungu katika maisha yako. Si hata Paulo alisema asipotaka mtu kula, asipotaka mtu kufanya kazi, asifanye nini? Asile. Si mchezo, ni ukweli. Ndio. Si mchezo. Lazima mtu atafute na akule anavyofanya kazi. Lakini Yesu akaambia kanisa, msifikiri kwamba mnajijali kuliko Mungu anavyowajali. God cares for you. And I have this message for you today. As an individual, we live in a very difficult moment in history, economic restraint, constraint all over. People wanalalamika, wanasema huko ukifika, nimetoka Tanzania juzi nakuta Watanzania ngawa ni wapole sana, lakini ile manunguniko, manungunika, kunungunika, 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 sijui wanatamani sasa nchi ingine ikuje, kunungunika, kunungunika. Nimetoka Uganda the other day, and then wakati ule mwingine yani hakuna siku binadamu tunangoja siku ya kwenda mbinguni ndio huko kuna amani. Hii ndugu itaendelea milele. Lakini Yesu alisema usihangaike, maana Mungu aliyetoshelesha ndege ya angani atakutoshelesha. So what do you do? Akasema katika kitabu cha Injili ya Mathayo 33, akawaambia hawa, seek first the kingdom of God and all its righteousness. Jambo la kwanza ukitafuta ndugu, na hiyo ndio tunasema hivyo, nakupa ushuhuda. Ukitafuta kwanza ufalme wa Mungu, Biblia inasema mengine yote yatafuata. Na inasema tafuta ufalme wa Mungu na haki yake, sio haki ile ya justice, it is righteousness.
Yaani kutafuta utakatifu and the moral values and ethical values of Christian faith. Ukikuwa na hiyo, mengine yote yatafuata kabisa. Hata mimi kabla sijaokoka karibu nijinyonge, kwa sababu niliona mimi sina miguu, watoto wenzangu wameenda shule mapema kuliko mimi. Lakini Tanui alipohubiri neno la Mungu mwaka wa 71 alisema kwamba ati Mungu yeye ako na siri zako zote. Sasa usiulize watu, enda kwa Mungu aliye na siri za maisha yako, maana yeye alikuumba na anajua mwisho yako. Baba yako hajui, mama yako hajui, na ni kweli hawakujua mahali naelekea. Mama wakati aliponishukisha kwenye mgongo wake, kwa sababu alinipenda pepa miaka 15 baada ya kushikwa na ugonjwa wa polio, akanisaidia miaka mingi, maana kulitokea udhaifu. Mwisho alichoka, akaniambia Kipkemboi, akasema kwa lugha ya Kalenjin, wacha niwaambieni leo ili usikie hii. Sema Kipkemboi nguribote Jehova ak Mungu. Yaani Kipkemboi, Mungu wafanye harambee, Mungu na Jehova wote wawili, maana hakujua tofauti yao. Akasema Mungu na Jehova wakulinde. Watu watachoka na wewe. Wacha nikwambie maneno ya kweli. Mungu na nani? Ashughulikie wewe kwa ile imebaki na amalizie mbele. Sasa wakati mhubiri alihubiri akasema God has your secrets, na ana siri zako. Nilipoweka mkono juu wakati nilipookoka, nikasikia mzigo wa dhambi ukaanguka, na nikasikia ni kama mchana mpya umefika. Leo kweli sina lalamiko yoyote kwa nini nilimpokea Yesu. Kweli Mungu alikuwa na siri yangu, na nimepata moja baada ya nyingine. Hata wewe Mungu ako na siri zako. God has your secret and has your treasure. And I'm not saying this kukupembeleza ili uwe psychologically satisfied. It is the reality because of the word of God. Akasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yatafuata. Ndugu na dada yangu, may I conclude by reading to you some of the writings written by one philosopher kutoka nchi ya India. He is the father of the modern day India. Aliitwa Mohandas Karamchand Gandhi, lakini watu wengi wanamjua yeye kama Mahatma Gandhi. He was a philosopher. Aliandikia mjukuu wake in 1927, mwaka mmoja kabla hajauawa in 1928. Alisema hivi, kuna dhambi saba ambayo inaangamiza jamii. And he said in English, one is wealth without work. Mali bila kazi. Hiyo aliyekupa ana mamlaka juu yako. Second is pleasure without conscience, yaani kufurahi bila vipimo na hisia za kiroho na za maisha ya kujizuia, yaani kururu mtende, unaelekea mkono wa kushoto, mkono wa kulia. Pia knowledge without character, yaani kujua bila tabia na maadili njema. You can be a clever fool, clever sinner, clever destroyer. Also, alisema commerce without morality, science without humanity. Yaani unakuwa na biashara Bila maadili, bila mambo yanayokuzuia kwamba hapa sipiti. Kuna saa unasema sio kila biashara ni biashara yangu. Kuna mahali unasema sio kila mahali nitafanyia biashara na sio kila kitu nitatumia katika biashara. Usiseme bora pesa, lakini enda kwa pesa bora ambayo inamtukuza Mungu. Kuna pesa ambazo zikiingia zinaleta laana kwako na kwa watoto wako. Ukisoma katika kitabu cha Job kwamba anayenyanyasa wengine kwa kunyakua mali itakuja kuwa kisu na upanga kwa watoto wake. Lakini katika kitabu cha Proverbs 13:22 inasema watu wenye haki watarithisha mali yao kwa watoto wa watoto wao. Do you see the difference? Kwamba si bora mali, lakini mali bora. Kwamba commerce without morality. Pia science without humanity, yaani usayansi na ujuzi wa kutafuta maarifa bila kuweka binadamu kama ni ya muhimu. And finally, the two, religion without sacrifice, yaani kuamini Mungu bila kujitolea. Mojawapo ya mambo ambayo inaweza kukusaidia katika maisha is to be able to sacrifice, not only for others, but also for the church, and also for your country, and also for your people, for your family, and for your life. Right? The other one is politics without principle. Nashukuru sana nilipofika katika ibada ikanikumbusha miaka za zamani wakati kina Festo Olang, siku zile za zamani hizo zote, wakati tunaombea wafalme na tunaombea wafalme na wale wako mamlakani. Wakristo ambao wanasema hawajali nini inaendelea katika nchi, kikiumana kitawanasa waliokuwemo na wasiokuwemo. Kwa hivyo unawajibika wewe binafsi na mimi tuombee nchi. Usijali mtu, maana pengine hukubaliani na yeye, sura yake hailingani na vile ungeangalia, lakini tuliambiwa na wazee zamani ya kwamba anayetawala ni Mungu kupitia wao. So remember that so that you can thank the God who lifts kings to power and debases them. Na Mungu anawainua kila kiongozi kwa sababu yake kwa kila wakati katika historia, hata yule MCA ya kweli. Unajua MCA ana mamlaka ya anaweza zuia wewe mpaka unakosa ile unatafuta na unafikiri MCA ni MCA. So unajua MCA hata ile chief ile anaweza nyanyasa wewe sana, hata ile mzee wa kijiji au unafikiri ni nywele, anaweza zuia. Kuna watu ambao walipitwa na elimu kwa sababu viongozi waliokuwa mamlaka waliwakanyagia. So the first thing, wacha mambo ya kulalamika, kuandika nini, kufanya nini na kuomba waanguke kwa kura na nini. Kabla ya kura kuanguka, wewe utaanguka kwanza. Waombee. Mbona hujanisikia? Nimesema fanya nini? Waombee. Na usiseme nimekupotosha. Sikia, nimesema nini? Hata wahubiri, mapasta. Si umesikia Yesu hakufanya miujiza huko kwao mahali alikotoka. Yesu hakufanya miujiza huko. Alifanya miujiza nyingi mahali ambapo alikubaliwa. Lakini wazee kina Naftali waliuliza maswali, wakasema tunasikia mtu ametoka huko, ilikuwa ni wapi? Nazareth, ati ametokea mwokozi atokea dunia. Wazee walikuwa na keti chini ya mti, Kuna kitu kizuri kinaweza toka huko. Mkitaka kubarikiwa hata baraka ya kirohoni, mwaombee wahudumu walio na mamlaka juu yenu ya kiroho, muombee. Mbona hamjanisikia? Nimesikia amesema nini?
Waombee.
Waombee wale wa nje, waombee, maana hakuna anayetawala nchi yeyote bila Mungu kuwa upande wake. Eh? Na usidanganywe na mtu. Wewe ajiaminie tu, maana ni maandiko. Alafu wale ambao wanatuhudumia kiroho katika kanisa tuwaombee. Wengine pengine sisi hata tuna jina kuliko wao. Usijali kama amepakwa mafuta, fanya nini? Nilihubiri Embu mwaka wa 88 tukiwa Kenyatta Stadium mbele ya watu 40,000 nikitoa mahubiri. Nakumbuka jioni moja tumekuwa na marehemu Waziri Jeremiah Nyaga, bwana DC rafiki yangu Orlando, tulikuwa na alafu Roho Mtakatifu akashuka. Amini, mnaamini Roho anashuka? Mnaamini? Mbeleni tuliamini kama Waanglikana, tukasema roho iliyoshuka ilimalizikia wakati huo. Lakini I think later on tukakubali kwamba roho hata leo anaweza kukuza watu hata leo. When I was preaching, Roho Mtakatifu ikashuka, ikatwanga, ikawa kama electricity kwa uwanja. Wagonjwa walipona, hata viwete kama mimi. Roho nawacha mimi hapa naponya watu. Ndugu Mreithi ambaye ni kiongozi wa kanisa wakati huo akasema, mimi nashangaa kwa Mungu. Unawachana na sisi tulio na miguu sawasawa, anatumia mtu kama huyu na kufanya mambo ambayo hatuwezi fanya. Nikamwambia, ndugu, usijali, tutakapofika mbinguni nitasaidia wewe kuuliza, lakini kwa sasa tuende kazi. Mungu awabariki Wakristo wapendwa, tujitoe kwa kazi ya Bwana. Nimechagua kutowahubiria pesa leo, maana ninajua mna pesa. Sijawahubiria pesa leo si kwa sababu sifahamu mnahitaji kazi, lakini tunataka tumjue Kristo na kumfanya yeye ajulikane. Mungu.